Yule kichaa, yule aliyekuwa anapiga watu, yule ambaye alikuwa anatisha usalama, amekutana na mtu anaitwa Yesu, amemfungua, akili zake zimerudi. Watu hawakuamini, wakasema lakini pia na zile nguruwe nazo zimefia huko. Kwa hiyo watu wanaenda kushangaa matukio mawili, nguruwe na huyu mtu aliyefunguliwa. Biblia inasema wakasema tumuone huyu aliyesababisha nguruwe zetu kuondoka. Wakamkuta amekaa karibu na Yesu. Mstari naopenda ni wale wanaosema, yani ule mwandishi anasema wakamkuta ana akili zake timamu. Wakamkuta na akili zake. Kumbe miaka yote hakuwa na akili zake. Akili zake zilichukuliwa, zilikamatwa. Kumbe najifunza jambo jipya hapa, kwamba kumbe kuna vitu watu wanafanya, kumbe akili sio za kwao. Kumbe akili sio zile ambazo Mungu aliziweka. Hebu mwangalie vizuri jirani yako, mwambie una uhakika na akili hizo ni za kwako? Hebu akuhakikishie kabisa, usije ukawa umekaa na mtu akili sio zake. Hebu mwangalie vizuri, hivi kweli akili zilizo humo ndani ni za kwako au wameweka akili zingine kabisa? Maana jana nimesema kuna watu wanafanya vitu mpaka unashangaa. Kumbe tumepata jibu leo kwamba akili sio za kwao. Ndio. Wewe unafanya vitu mpaka shetani mwenyewe anakushangaa. Kumbe sasa tumeshajua akili sio za kwako. Yaani adui anachokifanya ni kukamata akili zako na kuchukua, ni kudraw akili zako, alafu anajaza za kwake. Unafanya vitu mpaka wewe mwenyewe unajishangaa. Baba mmoja nilimkuta siku moja njiani analia, alafu maneno anayoongea anasema, yani hivi hizi pombe si nilizianza za nini? Yaani niliuza ng'ombe ninunue mabati. Anaongea peke yake, mimi niko nyuma. Lakini ndio leo nimemalizia zote hizi pombe jamani, hizi pombe. Namsalimia baba. Hey, hey, hey. Unaongea na nani? Mwanangu, yaache yaliyonikuta. Nikasema kwa nini? Yaani nimeuza ng'ombe nikanunue mabati. Nimenywea zote pombe. Hizi pombe. Maana yake ile akili iliyokuwa kinywani mwake haikuwa ya kwake. Yaani kichwa chake kilibeba akili nyingine. Ndio maana kuna watu wanafanya vituko, unakwazika, paka unachanganyikiwa, paka unasema kwa nini kafanya hivi? Kumbe akili sio ya kwake. Akili yake imechukuliwa. Akili yake imeibiwa. Akili yake inafanya kwingine. Akili yake shetani ameikamata. Anafanya vitu vya ajabu mpaka mnajiuliza kweli ni akili zake za kawaida kweli? Hebu niambie, mpaka mtu anabaka katoto kadogo ka miaka 2, miaka 3 apate nini? Hivi kweli ni akili yake kweli? Mtu anabaka katoto, ni akili yake kweli? Kuna mwingine walimkamata na munyama kabisa, yuko na mbuzi kabisa. Hivi ni akili yake kweli? Kweli na mtuma kweli akalale na mnyama kweli? Kama akili yake haijakamatwa kweli? Kweli ni akili yake? Baba anapiga mke wake mangumi kabisa. Mke aliyesema I love you, nimekuzimia, nikinywa maji na kuona kwenye glasi, una shingo ya twiga, macho kama goroli, mashavu kama maandazi. Yaani alimsifia zamani. Leo anatwanga mangumi ile ile sura aliona kwenye glasi, ile ile sura yenye macho ya goroli, ile ile sura yenye shingo ya twiga. Hivi kweli ni akili yake kweli? Yaani uanze kupiga mke aliyekuzalia watoto. Yaani amekuzalia watoto, amebeba mimba miezi 9, amekuzalia watoto wangapi? Leo huwezi kutambua hata thamani yake aliyoifanya. Eti unamtwanga mingumi kweli, kisa akachelewa kupika chakula, kisha hajafua nguo kweli, kisa amevunja chupa ya chai, kisa akafanya hivi. Hivi ni akili yako kweli? Leo mimi na swali tu. Leo nataka tuswalikane. Nataka leo unipe majibu, ni akili yako kweli?
Haijalipa bili. Mama wa watu hana shida na wanyonyesha tu. Mitoto yako ilikaa kwenye tumbo lake wakati haijalipa. Aliyekwambia tumbo la mke wako ni huba nani? Nani alikwambia ni huba tumbo la mke wako libebe watoto wako miezi 9? Hata huba nayo ikifikisha abiria inashusha. Miezi 9 amebeba. Amegeuka tax ya mitoto yako. Ameenda leba na lia Kiingereza na Kifaransa ili mitoto yako izaliwe. Ameinyonyesha, imekuwa, ameibeba, imemchafua mgongoni, bado inajulikana ni mitoto yako. Huyu aliyekomaa na wewe ndo wa kumtwanga mangumi na mateke kweli? Hivi ni akili yako kweli? Leo nataka tuseme, tuulizane leo, munipe majibu. Sitoki hapa munipe majibu. Mwangalie jirani yako, mwambie mchungaji anaomba majibu. Kwamba kweli ni akili yako kweli? Niambie mama, una mume anahangaika na wewe, yani unapata kila kitu, alafu unakuja kukaanga mayai unampelekea mchepuko kweli? Mume wako anakula sukuma wiki kweli? Hivi wewe kama mwanamke wewe, hivi kweli ni akili yako kweli? Kweli kabisa unamdanganya mume wako. Hey, kuna rafiki yangu mgonjwa, hey, vyakula vyote vimekataa, ngoja nimpelekee maini, ngoja nimpelekee vitu gani. Unakimbia na kahotipoti, kumbe kuna michepuko mtaa wa 5 huko, unakipelekea vyakula, unakipelekea vitu gani, alafu unakaa nyumbani na kasauti kembamba, kumbe kapepo kalikotoroka kuzimu. Hivi kweli wewe ni akili yako kweli? Unasimama mbele kabisa kabisa mbele ya mume wako, unajua ngumi ngumi huwezi, nguvu huna, unaenda kabisa mbele yake, nipige, nipige. Hivi hiyo ni akili yako kweli? Au mimi nawaambiaga siku zote, nani aliyekwambia mume wako atakuhurumia ni ndugu yako? Eti wanawake mnadanganyika, mnafikiri mumeo ni ndugu. Ni mtu. Mtu mlikutana kwenye taxi, mlikutana kwenye daladala, mlikutana msibani, mkakutana kanisani, I love you, I love you. Nimekuzimia, nimekuzimia. Mkazimiana, mkaja kwa mchungaji awaraze wodi moja Mirembe. Hasa mwenzako ametangulia kuinuka, kifafa kimeisha, ameanza usumbufu. Alafu ndio unasema nipige, nipige. Unafikiri ndugu yako huyu? Ndio maana mimi nawaambiaga siku zote, kama kuna muujiza duniani ni wanandoa. Kwa sababu unaanza kuishi na mtu sio ndugu yako, sio kaka yako, sio nani. Alafu mnakula kiapo mbele ya kanisa, utakuwa tayari katika shida na raha. Unamjua? Umewahi kukaa naye? Utavumilia? Mchungaji anaposema utakuwa shida katika shida na raha, mwambie mchungaji, subiri nikakae naye kwanza, nizione shida zake, nione tabu zake, kama nitaziweza. Hii hapa madhabahuni nitaitikia kinafiki tu, kwa sababu simjui, ndo nakutana naye hapa. Ndio tunataka tufunge safari nikaishi naye. Maana kwenye uchumba alikuwa pretender, alikuwa anaigiza maisha ambayo sio ya kwake. Hata tukienda hoteli eti amalizi soda, hanywagi sana. Nataka nikamjue nyumbani kama kweli hamalizi. Eti namchomea nyama, hamalizi, zingine naziacha kwenye mifupa. Nikakae naye nimchomee nyumbani, nione kweli anaachaga nyama kwenye mifupa. Amen. Wewe unakubali tu mchungaji na kuingiza kingi, unaingia. Hey. Wachungaji na nyie, Mungu anawazumu. Yaani unamwambia mtu sema katika shida na raha, katika shida na raha. Unazijua shida zake na raha zake? Umewahi kuishi naye? Amen. Yaani ndoa ni muujiza. Unakubali kuishi na mtu maisha yako yote mpaka kufa. Alafu Mungu alivyo ajabu, unampenda huyo ambaye sio ndugu kuliko ndugu zako. Mimi ndugu zangu wakisema oh tuna shida, oh hera, nasema oh hali ngumu, yani mimi mwenyewe niko vibaya. Aseme sasa mke wangu, Nataka kusuka. Hapo hapo zinatoka, hapo hapo. Maana amekuwa ndugu zaidi ya ndugu. Jamani, duniani kuna muujiza. Yaani mdogo wangu wa tumbo moja na mnyima hela, lakini mke wangu wa matumbo tofauti anapewa. Huo ndio muujiza mkubwa duniani kuliko wa miujiza mingine yote. Yaani unaanza safari na mtu unampenda mpaka kabisa. Fikiria mama, unawacha wazazi wako, unawacha mama zako, unawacha nini, kea yote waliokuwa na kea, unaambatana na mtu usiyemjua. Unalia kabisa. Wakisema huo humjui. Huu ni muujiza. Hebu mlioona kuolewa punga mikono. Hao ndio wanaoishi kwenye muujiza. Kwa hiyo ndio niko nauliza mama, huyu ni mtu mlikutana, alafu unafanya vitu vya ajabu. Ndio tunauliza, akili hizo ni za kwako? Eti kuna mama fulani mahali fulani, yani walipopata hela na mume wake, wamekoma, wamepambana, ametajirika, akasema ili ni enjoy mwenyewe. Anamwekea sumu mume wake afe, eti abaki na mali atawale peke yake. Hivi hizo akili ni za kwako kweli mama? Alafu ulivyo mchawi sasa, unamuua mume wako mliyetafuta.